Jambo la pili ambalo nimependa nikumbushe, tuko ndani ya kumi la mwisho ambao Qur'ani tunaelezwa, Allah anaeleza inna anzalnahu fi lailatil mubarak, sisi tumeiteremsha Qur'ani katika usiku wa nini? Usiku wa baraka. Na hiyo nayo ni ibada nyingine ya baraka. Kuna watu wengine hawakubali baraka zipo, lakini baraka zipo, si ndio? Qur'ani inaeleza hivi, tumeiteremsha Qur'ani katika usiku wa nini? Usiku uliobarikiwa, usiku wenye baraka. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil haram ila almasjidil aqsa alladhi barakna haula, ambao umebarikiwa. Tumeiteremsha anasema Allah amempeleka Mtume Muhammad katika usiku wenye baraka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baraka. Kwa hiyo baraka unaweza ukaona ni jambo halipo na unaweza ukaliona jambo la kawaida, lakini Qur'ani imelieleza. Kwa hiyo Qur'ani inaeleza baraka ipo. Kwa hiyo tumeteremshiwa Qur'ani katika usiku wenye baraka. Inna anzalnahu fi lailatil qadr, hakika sisi Qur'an tumeteremsha Qur'ani katika usiku wa cheo. Qur'ani tunayoiona imeteremshwa katika usiku wa cheo. Lailatul Qadr khairun min alfi shahr, huo usiku wa Lailatul Qadr ni bora kuliko miezi 1000. Usiku wa Lailatul Qadr ni bora kuliko miezi 1000. Huo usiku huo tutaupataje? Usiku huo tutaupata kwa kulala na kukoroma, tutaupata kwa kuota, tutaupata kwa kufanya ibada. Kuna watu wamekaa wanaisubiria Lailatul Qadr mwezi 27 tu, wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametueleza yoyote mwenye kutaka kukutana na hiyo Lailatul Qadr aitafute, aisubirie katika masiku ya witri, mwezi 21, mwezi 23, mwezi 25, mwezi 27. Sasa wewe ukae kwako halafu wasubiri huo usiku wa cheo, unasubiri siku ya mwezi 27. Je, ikiwa umetoka kwenye mwezi 21? Je, ikiwa imetokea katika usiku wa mwezi 23, huoni ushachelewa? Usiku huo ukiomba dua ukaafikiana na usiku huo, dua hiyo imekubaliwa. Ibada utakayoifanya itakuwa ni bora kuliko miezi 1000. Hivi ni miaka mingapi? Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Umefanya ibada ukaungana na siku hiyo ya Lailatul Qadri, ambayo ukifanya ibada hiyo ni bora kuliko miezi 1000. Hiyo ni miaka mingapi unaipigia mahesabu? Miaka mingapi? 85 na 3, miaka 83 na miezi 4. Sasa inawezekana wewe umeshafanya ibada yako hapo, ishakubaliwa kila kitu, dua ishakubaliwa, wewe unangoja kufa tu. Wewe inakukuta hiyo Lailatul Qadri unakoroma, maskini ya Mungu. Hapo unaota tena haswa unatafuna mkate, kumbe unautafuna mto. Yaani unaota kwamba unatafuna mkate, kumbe unatafuna mto. Kumbe watakiwa ujipambe, upambane na ibada. Mtume Muhammad Tunaelezwa kwamba maswahaba wa Mtume Muhammad wanasema sisi tulionyeshwa hiyo Lailatul Qadr katika usingizi, fi sab'il awakhir, katika saba ya mwisho wa mwezi wa Ramadhani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, mimi ninaona huko kuonyeshwa kwenu, qad tawatta'at fi sab'il awakhir, kumetokezea katika saba ya mwisho. Faman kana mutaharriha falyataharraha fi sab'il awakhir, anayeiandaa anayesubiri Lailatul Qadr katika saba za mwisho. Kwa sasa huu ndio wakati wenyewe wa kuweza kupambana na kuweza kufanya ibada mbalimbali tukiwa tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukazane katika usiku, masiku haya yaliyobakia tunafanya dua mbalimbali za kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atukubalie saumu zetu. Tumuombe Allah atusamehe madhambi yetu. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala awasamehe ndugu zetu, lakini tusimamishe ibada. Tunaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa likiingia kumi la mwisho anahuisha ule usiku wake, wa aiqadha ahlaha, anaamsha familia, amkeni twende tukaswali. Sasa na fursa hii na sisi tuitumieni, kila mmoja wetu aone huu sasa ndio wakati wenyewe wa kuweza kuisubiria na kuitafuta hiyo Lailatul Qadr. Lakini ndugu zangu, pia katika kumi hili la mwisho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikaa itikafu, jambo ambalo leo wengi linatushinda. Maana angalau hizo raka mbili angalau mwenyewe unaweza ukasema nitaswali nyumbani, lakini Mtume alikuwa anahama nyumbani kwake anakwenda msikitini, anakaa itikafu ndani ya masiku haya yaliyobakia. Na sisi leo wengi, kila mmoja wetu yuko busy, kuacha kitanda chake analiona ni jambo gumu, kuacha wale kunguni wake anajisikia vibaya, maana anapolala anatoa sadaka, jamaa wanagonga gonga na wao wanapata riziki. Lakini na wewe ni wakati muhimu sasa huo usingizi. Hebu fikiria wewe umelala miaka mingapi, lakini ufikirie utalala miaka mingapi kaburini. Umelala miaka mingapi, lakini utalala miaka mingapi kaburini? Huo usingizi unaolala wewe. Allahu yatawaffa al-anfus hina mautiha wallati lam tamutu fi manamiha wa yumsiku allati qada alaiha al-maut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Kwenye kulala mle, unapokuwa unalala, inawezekana Allah kakadiria unanyooka moja kwa moja. Kuna wengine kwenye kule kulala Allah amewakadiria fulani na fulani hawatoamka. Mnashangaa wamelala, asubuhi watu wakigongewa milango hawaitiki na washakufa hivi. Lakini wayursilu al-ukhra ila ajalin musamma, atawaamsha wengine wale ambao muda wao bado. Kwa sababu gani? Pale unapolala roho inatoka. Sasa kule inakotoka yule mwenyewe aamue kuirudisha, akiamua isirudi, ndio mchezo umefanyaje? Kwa hiyo pamoja na kulala tunakolala tunauona usingizi ni raha, lakini tujue kuna kulala kwa kaburini. Kwa hiyo wakati kama huu Ni wakati wa kujibidiisha, wa kujikurubisha zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kufanya ibada mbalimbali ikiwemo ibada ya itikafu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya itikafu katika kumi la mwisho katika mwezi wa Ramadhani, hata tatawafahu Allahu, mpaka alipomuua Allah au alipomfisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Thumma atakafa azwaju baada, kisha wake zake Mtume Muhammad na wao wakakaa itikafu. Ina maana maswahaba walikuwa wanakaa itikafu, Mtume alikuwa anataka itikafu, lakini pia baada ya kufa Mtume wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam pia wakawa wanakaa itikafu. Kwa hiyo na sisi ni fursa hii tuitumie. Itikafu sio kila mwezi, iko mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo ni nafasi tuitumieni, tukiitumia tunapata fadhila nyingi, tunapata malipo mengi. Allah tuwafikishe kila la kheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.